Kwanza kugombana na mwanamke hata haipendezi, mzee wangu. Mwanamke hutaki kugombana naye, mwanamke anasikilizwa.
Mm.
Mwanamke anasikilizwa, na ukimwona mwanamke anashauti, kama unaweza unaondoka. Kwa sababu unajua ukimsikiliza, ukisema mwanamke maneno yake anayoyazungumza,
Na hapo kwenye kushauti, ndugu yangu, ule ni anashauti kweli kweli, kwa sababu ule si mtu wa Msanga huko Mzalamu ule anaongea eh.
ah, ya, umeona waongeaji. Sasa ukishaona vitu kama hivyo, hiyo mbaya hiyo, hiyo mbaya hiyo, sababu atafanya hivyo, alafu dakika ya mwisho atakuja kufanya vitu vibaya ambavyo vitu hivyo wewe vitakukwaza, na vikishakukwaza sasa utachukua jukumu la kumpiga.
Mm.
Ukimpiga kesi nyingine. Kwa ukimwona mwanamke anaongea, kama anaongea kwa utaratibu, msikilize, hata kama sio point, msikilize, alafu tafuta namna nzuri ya kumjibu, alafu baadaye akituliza hasira zake ndio unamuelekeza kipi kilikuwa kinapaswa na kipi kilikuwa sahihi.
Mm. No.
Eh,
Yaani anavyobwatuka vile mimi nikae namsikiliza.
ah, ah.
Mm.
Kama anashauti ondoka.
Niondoke.
Lakini kama anaongea taratibu msikilize, alafu mjibu vile ambavyo yeye ataamini ni sawa, alafu baadaye
Hata akishauti mi kuondoka na kwa siwezi. Unajua tena yule ndo mke wangu na nini. Yaani kuna muda anavyopiga kelele, sawa anakuwa anapiga kelele watu wanakuwa wanasikia. Umeona?
eh,
Ehe, maana kuna muda tupo ndani chumbani, unaweza ukamwambia kitu.
eh,
Lakini anakuta ile tunakuwa kama tunajibizana.
eh.
Umeona? Lakini pale mimi siwezi tena eti nimwache niondoke sasa, anakuwa kama anaongea mwenyewe chumbani, inakuwa sio kweli. Yaani kumwacha mwenyewe aongee inakuwa sio kweli.
Ah, ndio
Ndio ile unatoka watu wanaenda wakakuona labda umekimbia au vipi. Kwa hiyo mimi namsikilizaga tu. Akiwa anapiga kelele, apigi kelele, mimi huwaga namsikiliza. Ila kusema kuondoka, kuondoka siwezi.
unamsikilizaga eh.
Yaani siwezi kabisa.
Lakini si hujamuoa
Mimi naishi naye tu, unajua tena.
sasa, huyo anataka kupande kichwani,
Mm.
huyo anataka kupande kichwani. Wewe wate mmoja mtimue,
Yaani?
yaani mtimue, kuwa serious kabisa, kumwambia wasepa, sitaki kukuona humu ndani. Watu mmoja wewe kuwa serious kabisa, mwambie wasepa, sitaki kukuona humu ndani.
Yaani vile labda anavyoleta leta kelele na nini na nini.
Wewe unamwambia sepa, sitaki kukuona humu ndani.
Kwa sababu sio mke, ni mpenzi.
Eh, wewe mwambie tu bwana sepa, sitaki kukuona humu ndani, uone mwenyewe anabadilika.
Mm. Ah,
Atabadilika sana, huwezi amini.
kabisa namwambia tu wewe.
Sepa, sitaki kukuona humu ndani.
Sasa hiyo sasa naona hiyo nayo itakuwa ngumu.
Kwa nini?
Hiyo kumwambia aondoke.
Eh,
Itakuwa ngumu kwa sababu gani? Yule pale mimi nishamzoea. Yule mimi nimemzoea mwanangu kwa sababu ukiangalia hata hivi mahusiano yetu sisi hatujaanzia tu shule.
eh, eh,
Ndio kwa unaona. Sisi tumeanzia yani street kabisa ile wadogo wadogo ile. Ndio tumeanzia hivyo mpaka yeye akaja wakahama akaenda sijui Vingunguti kule wakarudi tumekutana tena ndo tumekutana shule.
eh,
Shule ndo mpaka tunaishi leo. Yaani imekuwa kama ni mke kabisa. Kwa yani kusema ile kufika hatua ya kumwambia wewe ondoka
eh.
inakuwa kama target ngumu.
Oh.
Ngumu kwa sababu mbona hata wazazi wake wanajua kama mimi niko naye. Yaani wanaelewa kabisa.
No. Kwa hiyo unakuwa kama uwezi hivi.
Hiyo inakuwaga ngumu.
Okay,
Kufikiria na anafikiria lakini kitendo cha kumwambia tu aondoke.
inakuwa ngumu hiyo.
Na inakuwa ngumu sana. Basi.
Sasa hapo unachotakiwa ufanyaje? Unajua wewe bora umuoe sasa,
Umeona?
muoe kabisa, si hujamuoa
Yule sijaona naye.
wewe, basi wewe muoe, muoe kabisa hiyo. Wazazi wako wajue unaishi na mtu fulani, wazazi wake wajue yeye anaishi na mtu fulani, huenda atabadilika. Muoe kabisa, sababu sometimes anaweza akafanya hivyo akajiona yeye labda wakupita. Kwa hiyo muoe kabisa eh. Ya.
Labda nikimuoa ndo mambo yanaweza katulia au vipi?
Lazima atulie. Eh,
Sasa hapo kwenye kuoa ndo nilikuwa nataka huo ushauri kwamba hebu fikiria kama tu kwenye uchumba tunaishi hivi kwa kugombana gombana, leo tunacheka, kesho tunagombana, kesho kutwa tunacheka, kesho kutwa tunacheka, inafuata tunagombana.
eh,
Yaani hatuwezi tukaishi tuseme wiki nzima tuna furaha.
eh,
Lazima hapa katikati kuwe na migogoro.
Na migongano.
Sasa kama huu chumba tu unakuwa hivi, nikioa inakuwaje? Umeona? Ndio kitu ambacho mimi waga nakaa nakifikiria. Dadake anajua mimi nipo naye, umeona? Nahisi hata mama yake anajua kama huyu mimi nipo naye. Ila sasa kwenye sekta ya kusema nimuoe, kuna muda naona kama inakuwa ngumu.
Eh.
Yaani inakuwa ngumu kabisa. Kwa sababu yani nafikiriaga kabisa hii mikwaruzo mikwaruzo.
Achana naye kabisa basi. Yaani achana naye, ishi maisha yako mengine.
Yaani hii mikwaruzo ndo waga mimi naifikiria. Kwenye ndoa inakuwaje?
Ndio maana nasemaje, kama vipi basi achana naye kabisa. Wewe ishi maisha yako mwenyewe. Ishi maisha yako mwenyewe kabisa, tofauti na mambo hayo. Ishi maisha hayo mwenyewe.
Yaani mtupe.
Achana naye kabisa. Ishi maisha yako, tuendelee na vitu vyako vingine, maisha mengine yaendelee.
Anakuwa kama simuhitaji tena.
Yaani hapo unakuwa wewe achana naye. Hapo sasa unaonyesha misimamo yako mtoto wa kiume. Unaachana na mtu hata kama unamuwaza, unamfikiria nini, lakini unafanya vitu vingine. Kwa sababu kumua haiwezekani. Kwa sababu kama kweli kwenye uchumba mtu analeta mambo kama hayo, nafikiri kwenye ndoa inakuwaje? Atakuja atakuchoma visu. Achana naye kabisa.
Ujue kipindi hata kama nakumbuka ilikuwa advance. Kuna mambo alikuwa anatokea hivi. Kuna mwanangu mmoja kuitwa yule Mamvile, naye alikuwa ananishauri wa umwache, umwache. Sasa ugumu unakuja hapo.
Anakumbe huyo mtu toka uko naye advance.
Ugumu unakuja hapo. Yaani kwenye kumwacha kuna muda ujue ngumu, yani kutokana na nimemzoea na nini.
Muue. Muue. Muue.
Ha?
Muue.
Muue.
Muue. Chome hata visu.
Sasa namuaje naye nanga bwana.
Asiwepo tu katika dunia.
Unaona kabisa yule mimi ni mpenzi wangu. Yaani sio kama kusema jangili yule au labda mnyama fulani, hamna. Yule mimi ni mpenzi wangu. Na tunapendana. Unaona? Tunapendana sana. Kitendo cha kusema eti nimuue au tu nimwache hivi, hiyo inakuwa ngumu. Ngumu kabisa. Kwa sababu maana yote mimi kuna muda nakaa na miss. Yaani na miss tu uwepo wake. Kutokana na yeye mwenyewe ana vitu vyake. Yaani ukiachana na mambo mengine yeye mwenyewe ana vitu vyake. Kwa hiyo kusema yani nimwache hivi, nafikiriaga kwanza na anapata wapi kama yeye. Yaani nakaga nafikiria tu huyu mtu nampata wapi kama yeye. Ila mimi ninachohitaji tu ushauri, nafanyaje kwenye haya mahusiano kutokana na uwe mwanamke huwa anagubu. Yaani anagubu. Alafu kuna muda fulani inakuwa inaondoka. Kitendo kile cha kusema sasa hapa tukae tuishi tu hivi, tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo. Huyu ana tatizo lake anasaidiwa, huyu ana tatizo lake anasaidiwa. Vitu ndo ambavyo vinabidi viwepo. Umeona? Ila sasa yani kusema ile kunyooka ndo mtu hawezi.
Badilisha story basi. Badilisha story.
Hii swala la.
Badilisha story, tuzungumze vitu vingine.
Kwa hiyo
Badilisha story, tuzungumze vitu vingine, nitakuzingua.
hujanishauri bado.
Nitakuzingua.
Sana mimi sijaelewa.
Oya, nitakuzingua, niko serious.
Sasa hapo linakuwa kosa langu.
Mzee, nitakupiga mkofi utakao uamini. Nitakupiga mkofi utakao uamini.